Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Nimesikitishwa na timu ya Yanga kushuka, kuacha kuongoza ligi, lakini nimekuja sasa mimi kwa kuwa ni nabii kuirudisha Yanga kwenye kuongoza ligi. Nimekuja sasa ili kuhakikisha timu ya Yanga inachukua kombe la ligi hii 2021. Kumbuka leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 4 2021. Ili timu ya Yanga sasa niweze kuirudisha kileleni. Watu wa Yanga mnatakiwa mnisikilize na mniamini. Mimi ni nabii. Naomba kila shabiki wa Yanga tuma shilingi 1000 iwe ni sadaka ya ukombozi wa ligi hii. Aidha, kama kuna mtu mwenye uwezo wa kunipa milioni 5 kama sadaka ya ukombozi wa ligi, ujitokeze, nipigie 0655223799. Hiyo shilingi milioni 5 nitaitumia kwa ajili ya ukarabati wa nyumba ya Mungu na kununua viti kwa ajili ya kanisa. Kama mnaamini, leteni sadaka hiyo, muone kama timu ya Yanga haitarudi kileleni, timu ya Yanga kama haitachukua kombe. Mimi ni nabii, ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa Bwana. Mnaweza mkanikataa mimi, msiniamini mimi, mkanitukana mimi ni mwendawazimu, mimi ni taila, yote ni sawa, natafuta kiki, yote ni sawa, lakini neno la Mungu limeandikwa, onjeni muone ya kwamba Bwana yu mwema. Kazi ya sadaka hiyo itabomoa kama kuna uchawi, kama kuna ushirikina, kama kuna uadui, kama kuna hila za kufelishwa na watu ndani ya klabu, nje ya klabu. Sadaka hiyo itaondoa kila kitu. Kwa jambo la msingi, kama hakuna mtu mwenye milioni 5 ya kunikabidhi kama sadaka ya ukombozi wa ligi hii, tumeni mwenye 1000, mwenye 2000, mwenye 5000 kwenye namba iliyoko hapo kwenye screen. Namba yangu ni 06 55 22 37 99. Mungu aliyenipa nguvu ya kuzuia kimbunga kisije Tanzania 2019 tarehe 25 ya mwezi wa 4, na ndiye Mungu yoyo akanitumia tena kuzuia kimbunga tarehe 25 ya mwezi wa 4 2021, na ni Mungu yoyo atanitumia tena kuirudisha timu ya Yanga kuongoza ligi na hatimaye kuchukua kombe la msimu huu 2021. Ili Yanga mfanikiwe, nahitaji mtoe milioni 5 kama sadaka. Iwe ni sadaka ya ukombozi, iwe ni sadaka ya kuteketeza maadui, iwe ni sadaka ya kuwakomboa wachezaji, iwe ni sadaka ya kuilinda haki yenu. Mkiamini fanyeni hivyo. Na ndio Mungu yoyo aliyesimama pamoja na mimi kwa ajili ya kuleta habari njema kwenye nchi. Mkiniamini, tumeni sadaka zenu. Msiponiamini basi siwalazimishi, lakini ninao uwezo, ninazo nguvu za kuirudisha timu ya Yanga kuongoza ligi. Mkitimiza tu kutoa sadaka hiyo, na itaiwezesha timu ya Yanga kuchukua kombe la msimu huu. Tuma sadaka yako kwenye namba ambayo ipo kwenye skrini hapo. Tuma sadaka yako kwenye namba ambayo ipo kwenye skrini, na Mungu ninayemtumikia atafanya muujiza. Ni aibu timu ya Yanga kila siku inaongoza, inashushwa, inashushwa. Kwa nini? Leo ni mwisho. Jambo la msingi, naomba watu wa Yanga mniamini, na nitakuwa msemaji wenu wa muda, na nitakuwa msemaji wa timu ya Yanga kwenye ligi hii kwa muda, yani ni kinabii. Mimi ni nabii, nitakuwa msemaji wa timu ya Yanga kwa muda. Kama mtatoa sadaka hiyo, mtaniamini Na nitasimamia na mtashinda, mtaongoza ligi na kombe mtachukua. Mkinisadiki na mkiniamini, leteni hiyo sadaka yenu. Leta sadaka hiyo, wala msiogope. Milioni 5 ni ndogo sana, watu wa Yanga. Timu ya wananchi, milioni 5 ni ndogo sana. Hebu jaribuni muone wema wa Mungu maishani mwenu, namna ambavyo mtaongoza ligi na mtatoa kombe. Mungu awabariki. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wabariki watu wa Yanga, mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, viongozi wa Yanga na wachezaji wa Yanga, wale ambao wataamini unabii huu na maneno haya, kutoa sadaka zao kwa ajili ya ukombozi wa timu ya Yanga. Bwana Mungu wa neema, leo Mungu wa mbinguni ni tarehe 26 ya mwezi wa 4 2021, wakiamini na kufanya, Mungu wangu kaonekane, Mungu wangu adhibitike, na ninavunja kila nguvu ya uchawi, ushirikina, uganga na kila migogoro inayosababisha mambo haya. Mungu, ninaomba neema yako uwasimamie, wayaamini maneno ya kinywa changu ambapo mimi mtumishi wako nimenena, kwa jina la Yesu Kristo, amen.